Mambo vipi mtazamaji wa Hospo TV popote pale ulipo, karibu tuweze kuzitazama taarifa za kiburudani kutoka Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Bongo. Mambo ni mengi sana, lakini tumechagua Hospo TV kwa ajili ya kuweza kuziokota taarifa zote za kiburudani kutoka Tanzania, stori za mastaa na vitu kama hivyo. Basi hapa ndo sehemu pekee ambayo utaweza kupata taarifa zote ambazo wewe unatamani kuweza kuzipata. Cha muhimu ni kusubscribe, kulike, kucomment, kisha una share hizi data, kwa sababu hatunyimani taarifa za kiburudani bwana, ndo desturi yetu, tunapeana info mbalimbali ili kuweza kusanuana michongo ambayo inakuwa ina happen kwenye infotainment. E bwana msanuaji, mimi naitwa Chris JR. Leo nakupitisha kwenye majukwaa ambayo yaliwahi kuandika kwa story kuhusiana na Diamond Platnumz, na historia inasema kwamba Diamond ndo msanii pekee ambaye anatokea Afrika Mashariki anatambuliwa kwenye majukwaa makubwa zaidi duniani. Majukwaa gani ambayo yanamtambua Diamond Platnumz? Bakia hapo hapo ulipo e bwana, inaweza kukusanua kitu gani ambacho kina happen. Sasa jukwaa la kwanza kabisa ambalo linamtambua Diamond Platnumz linaitwa Forbes. Wao waliwahi kuandika The Art of Being Self-Made, a Conversation with Diamond Platnumz. Asibane, lakini wao CNN World waliwahi kuandika kwamba Diamond Platnumz Tanzania hip hop sensation. Lakini kwa upande wao BET Awards, hawa ni watoaji wa tuzo BET, na ikumbukwe kwenye tuzo BET kutoka Tanzania mtu pekee ambayo anaimiliki mpaka sasa ni Rayvanny Vanny Boy kutokea Next Level Music, ambaye pia aliwahi kupita kwenye mikono ya Diamond Platnumz na amenyooka sana, na mpaka sasa hivi ana mafanikio makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Okay, let's go. Sasa jukwaa lingine ambalo liliandika kuhusiana na msanii Diamond Platnumz ni Billboard kutokea kipande cha of course Marekani. Wao waliokuandika kwamba how Diamond Platnumz become Tanzanian biggest star. Sasa kwenye jarida lao waliandika hivi: Diamond is the first sub-Saharan African artist to earn 1 billion views YouTube and was nominated for Best International Act as a BET Awards for third time, wakimaanisha kwamba Diamond Platnumz ndo msanii pekee kutoka ukanda wa jangwa la Sahara ambaye aliwahi kufikisha watazamaji bilioni 1 katika mtandao wake wa YouTube kutokea East Africa kwa ujumla, ambapo sasa hivi tumeanza kuona pia baadhi ya mastaa wameshafikia huku kama Rayvanny, Vanny Boy, Mbosso Khan amefikisha mwezi huu wa kwanza, lakini pia Bibi Zuchu amefikisha mwezi huu wa kwanza, anagusa views bilioni 1, au sio bana, katika mtandao wa YouTube. Lakini wa kwanza kabisa kufikisha idadi hiyo kutoka Tanzania, kutoka East Africa, Billboard wao wanakwambia ni Simba la Masimba Dangote. Lakini Billboard wao kuishia hapo, waliwahi kuandika pia kuhusu Diamond Platnumz, wasema kwamba Diamond Platnumz one on how trapping into happiness made him Tanzania biggest star. We don't want to wait for the politics to unite us. Aliwahi kuzungumza kwamba hahitaji siasa ambayo hahitaji siasa iweze kuwakutanisha wao, yani hahitaji siasa iweze kuwaunganisha wasanii. Lakini Billboard pia kupitia Billboard Diamond aliwahi kuzungumza, aliwahi kuandika kwamba Global Smash and Local Stars the top act in 10 countries, kwa maana kwamba Diamond Platnumz Bongo Flava artist media Among bana one of the East Africa Central most successful star is collaboration with Alicia Keys bana Ne-Yo and Rick Ross is a 2022 single which generate 12 milioni YouTube views on one week, kwamba Diamond Platnumz ametengeneza hits bana na washikaji wakubwa kutokea Marekani. Namzungumzia Rick Ross, namzungumzia Alicia Keys pamoja na Ne-Yo, goma linaitwa I Want to Marry You basi bana. So jukwaa lingine ambalo linamfahamu Diamond Platnumz na liliwahi kuandika kuhusiana na issue yake, kuandika kuhusiana na historia yake ni Grammy Awards. Wao waliwahi kuandika Diamond Platnumz talk glowing up Tanzania breaking into American popular music, kwa maana kwamba ukizungumzia Grammy Award ni moja kati ya tuzo kubwa zaidi watu wamekuwa wakitamani kuweza kuzipata, au sio? Na ukizungumzia Grammy bana, kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen kwamba moja kati ya washikaji ambao wanaenda kuperform kwenye Grammy kutokea Marekani, of course ni mshikaji ambaye For the first time yeye hajawahi kuperform kwa muda mrefu na hajafanya show kubwa. Namzungumzia Justin Bieber, atahusika kwenye performance ya Grammy bana ya mwaka huu. Let's go. Lakini Grammy ameweza kuandika kupitia kuhusu Diamond pia wakisema kwamba Global Spain Watch Afrobeat artist Diamond Platnumz represent Tanzania with a kinetic performance of Gidi, kwamba ni mshikaji ambaye alifanya performance kubwa zaidi kupitia goma lake inaitwa Gidi, au sio bana? Mimi natumai unaweza kulifahamu hilo goma. Lakini pia Grammy Award wao waliokuandika kwamba Alicia Keys new album Alicia is here to inspire with support from Jill Scott, Mego, Diamond Platnumz and more, kwamba msanii pekee ambaye amehusika kwenye goma ambalo kwenye albamu ya Alice Keys ambapo mchizi pia yupo. So unaweza kuja kuona kwamba jamaa anapiga movement kubwa sana. Lakini issue nyingine, jukwaa kubwa lingine ambalo liliwahi kuandika kuhusu Diamond Platnumz ni MTV EMA. Wao waliandika won, andika who won 2015 MTV EMA, ni kwamba Diamond Platnumz accept best worldwide act African India 2015 MTV EMA. Alishinda tuzo ya MTV EMA mwaka 2015. Lakini kwa upande wao BBC World wao waliwahi kuandika kwamba Diamond Platnumz and African most popular YouTube star, yani ni msanii ambaye kukizungumzia kwamba star ambao anafanya vizuri zaidi kwenye upande wa YouTube, basi huwezi kumwacha King mwenyewe Diamond Platnumz kutoka Tanzania, mtoto wa Mama Dangote, mtoto wa Mama Sandra Zubare. Sasa issue nyingine bana, msikilizaji, mtazamaji wa Hospo TV bana, ni kuhusiana na BBC World wa News, BBC News wao wale kuchapisha na kuandika kwamba Diamond Platnumz honored at MTV EMA Milan ayo bana. Lakini kitu of course kuja kuangalia hapa jukwaa lingine ambalo liliwahi kumchoresha Diamond Platnumz, Warner Music announced partnership with Diamond Platnumz and the WCB Wasafi. So Diamond Platnumz kutokea Tanzania become the first artist to join with Warner Music, moja kati ya lebo kubwa zaidi ya muziki duniani ambayo imekuwa ikifanya ushirikiano wake na wasanii kutoka Tanzania. Na since mshikaji amejoin kwenye Warner Music amekuwa akifanya show nyingi sana, amepata matamasha makubwa kuperform nje ya Tanzania. Yani amepata matamasha mengi ambayo yaliweza kumtambulisha nje ya mipaka ya Bongo, lakini pia baada ya kusaini na Warner Music mkwanja wake bwana ulikuwa ni mkubwa kinoma noma. Sasa of course issue nyingine ambayo iliweza kumtambua Diamond Platnumz ni FIFA Musician, wale kuandika kwamba African superstar Diamond Platnumz brings Baba Lao to the FIFA World Football Music. As you know kwamba moja ya track kali iliweza kutoka mwaka 2019 kama sija 2017 2016, goma liko ni 2019, goma liko inaitwa Baba Lao yo bana. Sasa during the visit to Zurich, Tanzania, recording artist Diamond Platnumz stopped by the FIFA musician being a football fan. He and his entourage work quickly to find Tanzania and the national team jerseys into label of jerseys on display. Bana, jukwaa lingine ambalo ya kuchora story kuhusu Diamond Platnumz ni Universal Music Group. Universal Music Group ni lebo kubwa zaidi ya muziki duniani ambayo imekuwa ikiwasimamia wasanii kama Drake, Kendrick Lamar na washikaji wengine kibao, sio bana. Kwa hiyo ni lebo ya kusambaza na kuuza muziki duniani kote, na hii inafanya na wasanii, inafanya kazi na wasanii wakubwa zaidi. Kwa wao waliokuandika kwamba Diamond Platnumz, a Tanzania musician, has indeed been signed to Universal Music Group ya bana. Lakini jukwaa lingine ambalo leo kuandika kuhusiana na Diamond pia ni CAF bana. Wao leo kuandika kwamba Diamond Platnumz Morocco Dynasty among top artists 2024, ni kwamba wasanii ambao wamewahi kufanya vizuri ever ever mwaka 2024. Lakini DW pia waliwahi kuandika kuhusiana na Diamond Platnumz, wale kuandika Afro Nation Music Festival backstage with Diamond Platnumz, ambapo hapa wakisema kwamba mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye game kwa upande wa East Africa. VOA wale kuandika kwamba Diamond Platnumz talk about Bongo Flava music. Yeye bana, mshikaji ambaye anaiwakilisha vizuri sana game ya Tanzania, anaiwakilisha vizuri sana game ya Bongo kimataifa. Na jalada la mwisho ambao la kuandika kuhusiana na Diamond Platnumz bana, Tuweze kulifahamu ni kuhusiana na Netflix wamewahi kuandika pia, lakini pia TRT Global wamekuandika pia na washikaji wengine ambao ni.